Cheche kule. Ale cheche. Ah, cheche kubiza. Kubisalanga. Ale cheche kule, cheche kule, ah, cheche kule, cheche kule, cheche kubiza. Kubisalanga. Ah, cheche kule, cheche kule, ah, cheche kule, cheche kule, ah, cheche kule, cheche kule, cheche kubiza. Kubisalanga. Ale cheche kule, cheche kule, ah, cheche. Cheche kule. Kubisalanga. Ah, cheche kule. Cheche kubiza. Kubisalanga. Ah, cheche.
Sielewi, yani sielewi kabisa. Nimemkimbia mke wa mtu mchawi kule, nimekuja kwa Zai na kwa Zai tena mambo meusi. Au wanashirikiana hawa, eh? Au kwa Zai mule itakuwa kuna madudu mule, itakuwa mule kuna msukule mule. Haiwezekani, na Zai itaenda kunieleza huko.
Kwani vipi shogangu? Maana nimeamka ndani sikuona, toka nje na kutafuta. Hauonekani sasa hivi unanijia hivyo.
Wewe usijizime data Zai. Usijizime data kabisa Shogile. Umo ndani kwako nikuulize vizuri. Umo ndani kwako unafuga misukule, unafuga majini. Mara mimi nimeamka nimejikuta nipo kwenye mto, kwenye maji michafu Shogile. Umo ndani kwako kuna misukule nini?
Kwa hiyo najisaulisha kama uko kwenye mpambano na ule mwanamke mchawi yule mwenye mume wake ambaye wewe unamng'ang'ania, unajifanyia hujui kinachoendelea.
Sasa Shogile hapo ndo unanifungua akili. Unanifunua akili yangu. Itakuwa kweli yule mke wa mtu mchawi yule, marogo bado anaendelea. Sasa basi, yani hapa nakwambia ndo kwanza kazidi kuniamsha vinyweleo. Yaani Shogile nakwambia kwanza najiuliza wale mkujela atakuwa kanidanganya au vipi au mganga wake muongo. Kwa sababu nimepewa dawa kwenda kumtupia kombola yule mke wa mtu mchawi. Mbona hajamfika kombola ndo kwanza mambo yamezidi kuwa magumu shoga yangu. Nimejikuta niko kwenye mto, nimeamka nipo kwenye mto Zai.
Yaani shogangu tu hapa nikupe pole maana umeaibika, umefezeeka, kama kukukomesha, kakukomesha.
Yaani Shogile nimefedheka mchana kweupe. Sasa ninavyokuambia Zai, huyu mke wa mtu mchawi kazidi kuniamsha vinyweleo hapa. Ngoja kwanza niendelee zako nyumbani nikaoge nipate akili mpya ili nijue namtupia kombola sehemu gani, namtupia kichwani, namtupia kwenye tumbo au namtupia wapi. Ataipata pressure ya shamba.
Bado kamng'ang'ania.
Mpaka
Ehe, niambie Pungasese.
Shogile Mariam Kujira. Hivyo ule mganga wako, mganga kweli au mzuzuaji? Mbona dawa haijafanya kazi kama alivyoniambia? Mganga wako yule zilo hamna kitu kabisa. Yaani hakuna kitu kilichotokea, ndo kwanza mambo yamezidi kuwa ya moto. Nimejikuta nimelala nje ya mto, kwenye mto shoga yangu. Acha ruba waning'ate, wameniswaga vibaya mno.
He, Shogile, mbona unanishangaza? Mimi yule ndo mganga wangu, mtaalamu wangu wa mambo yule. Sasa nashangaa unavoniambia mambo yako hayajakuwa sawa.
Yaani we mganga wako kanichefua, kama angekuwa kazi haiwezi angeniambia. Kwanza kitu gani kujitema pana kabati miguu ya stuli. Kanichefua kweli, kanikorofua roho yangu. Kwani asinitibie vizuri? Kama angekuwa kazi haiwezi angeniambia, ningeenda hata kwa Mamposa nikachukue mafuta. Lakini mambo alionifanyia mambo meusi. Marogo hajamfikia kombola yule mke wa mtu mchawi, hakuna lolote. Ndio kwanza nimejikuta niko nje ya mto, nimelala kwenye mto.
Kiukweli Shogile Pungasese, mimi hapo sijajua cha kufanya, labda urudi tena kwa mganga yule ukaongee naye vizuri, atakusaidia, maana mimi namwaminia yule ni kiboko.
Haina shida Shogile. Naenda tena kulinyu kwa mganga, nikachukua kombola jingine sasa la kumtupia wewe mke wa mtu. Ngoja niende Shogile.
Aya, kaoge makombe Punga.
Cheche kule. Ale cheche kule. Ah, cheche kubiza. Kubisalanga. Ale cheche kule, cheche kule, ah, cheche kule, cheche kule, cheche kubiza. Kubisalanga. Ah, cheche kule, cheche kule, ah, cheche kule, cheche kule, ah, cheche kule, cheche kule, cheche kubiza. Kubisalanga. Ale cheche kule, cheche kule, ah, cheche. Cheche kule. Kubisalanga. Ah, cheche kule. Cheche kubiza. Kubisalanga. Cheche. Tatizo mkusema sheti. Na nilikwambia kipindi unashimbia dawa ukate mapiano. Takiwa upige mapiano. Ukate mapiano. Mapiano, mapiano, mapiano. Sasa nakupa masharti ya mwisho. Na ukikosea tusijuane. Tusijuane. Nenda mama. Cheche kule. Mpaka sasa nenda.
Basi mama atakwenda namna hadha.
Ya, nenda mama. Cheche kule. Cheche kuviza, kuvisanga. Ale cheche kule. Cheche kule. Ah, cheche kuviza. Kuvisanga.
Hapa hapa Akikanyaga tu kombola limkute.
Wewe unafanya nini hapa? Unaloga sasa hivi mchana kweupe? Mwanangu, mchawi huyu, mchawi huyu, mchawi huyu, mchawi huyu, mchawi, mchawi huyu, mchawi, mchawi huyu, mchawi huyu, mchawi huyu, mchawi huyu.
Makubwa kwa nini?
Shoga yangu pole. Shoga yangu ila pole, maana sio kwa kipigo hicho.
Shoga yangu nimeamka na boda boda. Boda boda shoga yangu, boda boda hata sio watu.
Boda boda. Wafikia habari zako sina. Wewe umepewa kipigo hapo mtaa wa kati. Umeenda kuchawia kwenye nyumba ya yule mwanamke mchawi, yamekukuta mambo, umepigwa kipigo cha mbwa mwizi. Habari zako zote ninazo.
Umejuaje shogile? Maana hizo ni za ndani, umejuaje?
Nijuaje waliokupiga wanyama wala wamekupiga wananchi? Kwa hiyo habari lazima niwe nazo kama wewe umepigwa tena kipigo heavy kwa sababu ya huyo mwanaume wa mtu ulomng'ang'ania.
Mtaa wa Mbeya jamani. Wa Mbeya kapila ula sunna, harufu mtaa mzima. Yaani kupigika tu hizo dakika mbili ndio watu wote mtaa mzima wamejua. Nimeumbuka. Mambo yako hadharani.
Tena mambo kwa kweli kweli.
Nimefedheheka.
Sasa wewe endelea kumng'ang'ania mwanaume, kilichobaki wewe kutoka hiyo roho yako.
Sio tu kutoka roho yangu shogile. Yaani mpaka nifie penzini. Ule mke wa mtu mchawi ndo kwanza ananiongezea mapenzi. Maana huyo mume wake ndo nazidi kumpenda ninavyokuambia, nampenda kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Yaani nampenda mpaka sipati haja. Hey, na simuachi. Yaani haya marogo anaoniroga sijui anaonitokea tokea haya. Ndo kwanza anazidi kukorofua moyo wangu, unazidi kumpenda ule mume wake na simuachi. Mimi na yule we mpaka mbinguni.
Yaani hapa ninachokiona, wewe sio kama unamroga mtu, wewe utakuwa umerogwa.
Nampenda mpaka natamani kutoa ushuhuda. Wacha tu aniroge, lakini yule bwana simuachi. Yaani mimi na yule tuko sambamba nakwambia. Na akinitupia kombola naye amtupia marogo. Shogile, yaani bado sijakoma. Sijakoma shoga yangu ninavyokuambia. Hivi hapa vidonda vyangu vikikaa tu sawa. Na tena kwa mganga nikamtupia tena kombola jingine.
Yaani mimi nimekuja huku shoga yangu niko pole nikijua mambo yaliyokutokea utaacha, kumbe bado msimamo wako ule ule.
Niache nimwachie nani? Dada, mpaka nifie penzini. Yaani mpaka kinikute jambo, lakini yule mwanaume siwezi kumuacha, na yule mke wake mchawi nitaendelea kumtupia marogo, nitaendelea kumtupia uchawi. Yaani nitautafuta uchawi, nitaupika uchawi mpaka akome. Wewe shoga yangu unanijua unanisikia. Mimi kama ninavyokuambia ukianzisha vita ni marufuku kusarenda. Wewe ataipata pressure shamba ninavyokuambia, sijakoma mpaka nifie penzini.
Hii kweli kalia mwaka sijawahi kuona mapenzi kama ninayoyaona. La! Haya, mimi nataka nione mwisho wako, maana kama kuongea nishachoka.
Yaani maiti mmang'ania shehe. Habari ndio hiyo shoga yangu. Wewe fanya vidonda vipone hivi utasikia balaa langu. Mpaka nimtoe roho ule. Yaani mpaka kafyenge mtoke. Unanijua unanisikia ndugu wangu. Nikipenda. Moyo wangu ukizama. Hey. Ai.
Haya pole. Ila sasa kwa kipigo hiki, maana shogangu umepigwa.
Yaani nimepigwa kama mbwa chokola shoga yangu. Kama mbwa Muhimbili nilivyoswaga. Wameniswaga. Hey, hey. Ukuwepo shoga yangu, mizimu yako ilikuwepo.
Maana hicho kipigo heavy, yani nikajua sasa huyu nitamkuta siku kashavunjwa kabisa. Naona hata hujavunjika.
Yaani shogile nilikuwa naiaga dunia sio tu kuvunjika. Maana kuna baba alikuja na panga. Kalirushia panga shoga yangu la shingo nikalikwepa pa nikapiga chini. Ikakaa vizuri shoga yangu, mimi huyo nduki za bwana ukome. Nimefika nyumbani hapa shoga yangu, vidonda lovi, damu inanitoka lovi lovi, midamu damu damu, watu wote wananishangaa. Pungasese vipi? Hivi ninavyokuambia nyumba nzima hii hawajui kama shoga yangu amenikuta huko marogo ya mke wa mtu huko nikapigwa na watu. Unajua nimedondoka na boda boda.
Watu wanajua sana wanakusanifu. Hakuna hata sojua kama wewe umedundwa, umepigwa, ulikuwa unachawia kwenye nyumba ya mtu.
We shogile kumbe wanajua.
Wanajua vizuri.
Mama yangu nimeumbuka.
Watu wanakusoma tu, wanakuangalia mwisho wako. Wana habari zako zote.
Haya mchana anzi usiku mbo basi najionea tabu tu. Umtami najua ambea kweli kama mama Ndunguru hapo ndo mbea hatari nakwambia. Ah, kumbe habari zangu zimevuja. Hello. Hani. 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 Hani wangu. Yaani hayo marogo yanazidi kuendelea, huyo mkeo bado hajapoa. Anazidi kuniendea pupa ninavyokuambia. Kila muda, kila mahali ananitokea. Hivi ninavyokuambia sina raha, sikai kwa raha, Shida mtihani heka heka. Kila muda na muda kuhenjuka, yani henju henju kila muda. Ulisikia mwizi? Sio mwizi, huyo ni mimi ninavyokwambia. Nilikuja kuchimbia kombola hapo nyumbani kwako hapo. Basi wewe hata wauni walipotokea, wakatokea wauni, waache waanze kuniswaga. Wamenipiga ninavyokwambia kipigo cha mbwa mwizi. Sasa basi nikwambie, yani huyo mkeo mimi ndo kwanza ananizidisha mapenzi, anazidi kuukorofoa moyo wangu. Yaani hivi ninavyokwambia anazidi kukupenda, mmiliki wa password za moyo wangu. Hani! Yaani wewe umwe kumwacha, usiamue kumwacha. Hiyo kimpango wako mimi sio shida zangu. Lakini mimi ninavyokuambia hapa, mimi ndo kwanza kaniamsha vinyweleo huyo mkeo. Mpaka nifie penzini, sikuachi. Mimi na wewe mguu kwa mguu hadi mbinguni. Nakupenda mpaka natamani kutoa ushuhuda. Wewe nakuacha vipi? Yaani huyo mkeo ndo kwanza kazidi kuniamsha vinyweleo. Mwenyewe mchawi. Yaani mchawi mpaka najiogopa. Huyo mkeo ajipange, mimi mwenyewe niko vizuri kwenye marogo. Wewe unanijua unanisikia wewe, punga kama punga. Kilinge kipo ndani kwangu. Hey. Mami huyo. Mami yake.
Kinachofuatia ni kutoa roho yako. Licha ya yote lakini bado haukomi. Sasa endelea.
Bwana wewe usinitishe wewe, kama unanisikia unisikie tu. Siogopi unitoe roho Israeli. Usinitishe na uniambie lolote. Unanijua unanisikia mimi mwenyewe mchawi vile vile. Abedashuumolodoilide. Mchawi go. Mchawi go.
Taarifa zako zimezagaa kila sehemu. Kila nakopitwa naambiwa mke wako mchawi, mke wako anakimbiza watu. Sihitaji mimi hivi vitu viendelee. Sihitaji, sitaki tena.
Ponda kusemaje? Maana umekuja tu unaniwakia sihitaji, sitaki, sitaki, utaki nini? Mimi ndo mkeo. Kwa tena mimi na wewe never. Ndio nakwambia hivyo. Na kama wewe mchepuko wako ndo anakuvuruga akili, kamwambie akae kwa kutulia. Nitamfanya kitu ambacho hatosahau kwenye maisha yao. Sasa naambia mimi mchawi, si ndio? Nitaonyesha uchawi wangu. Na wewe sina sadiki wao pia, si ndio? Haina shida.
Nikwambie kitu mke wangu, mimi nakuona yani kabisa, yani hapa mimi na wewe haina haja ya kuendelea. Mimi naona na wewe tuishie leo. Nachotaka mimi tuachane. Na talaka yako hii hapa.
Hiyo talaka mimi sichukui.
Ndio nini hichi?
Unamuuliza nani?
Pungasese, punga. Pungasese, punga.